Mwizi. But nawaambia katika imani ya roho mtateseka na Ruto for almost 3 to 3 years, na baada ya 2 to 3 years utaona Ruto kenye atafanya. Mungu alinishuhudia ana reshuffle nini, serikali yake yote, ataanza kuweka watu, kupanga watu. Sasa ndio mtajua nchi inaenda kuwa na amani. Wakati mtaona tu hiyo dalili ya kufanya reshuffle, watu wote tu ana reshuffle, kila mtu akifanya, mjue sasa nchi inaenda kuwa na amani. Lakini sasa hivi hata akisoma ni kabineti yake vile itakuwa no, tutapitia, but wakati mtaona tu ana change, walai utakuwa na amani. Hayo ndio Mungu ananionyesha mbele, na utaona kweli Prophet Asheri alisema utakuwa na amani, na sijui amani ni Mungu ataileta kwa njia yake, kwa sababu kuna mtu kwa nchi Mungu anachaguanga alafu anamsaidia kumove mbele.
To what the people of Kenya have said, and after a holistic appraisal of the performance of my cabinet and its achievements and challenges, I have today, in line with the powers given to me by Article 1521 and 1525B of the Constitution and Sections 130, Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act, decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya, except the Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary for Secretary and Secretary for and Cabinet Secretary for Foreign Affairs and Diaspora Affairs. And of course, the office of the Deputy President is not affected in any way. I will immediately engage in extensive consultations across different sectors and political formations and other Kenyans, both in public and private, with the aim of setting up a broad-based government that will assist me in accelerating and expediting the necessary, urgent, and irreversible implementation of the program that we have, including other radical measures and programs to deal with the burden of debt, to explore raising domestic resources and revenues, expanding job opportunities, eliminating wastage and unnecessary duplication over multiplicity of government agencies, and slaying the dragon of corruption.